Kama mtu yoyote kwa kufanya mazoezi.
Wewe zumbukuku nini? Kwa hiyo nataka ni uchoropoke lazima lazima.
Makubwa haya. Hapo ulikuja kufanyaje? Ukiwa unakuja kuimba kwaya?
Mimi nimekuja zangu kukaa na rafiki yangu wewe, tuangalie zetu movie.
Nimekuja zangu kukaa na rafiki yangu tuangalie movie. Hapo uliambiwa kuna movie gani ya kuangalia hapa? Hili banda la sinema.
Naomba nikuulize swali. Ulivyonitupia hivi kitandani ningedondoka ningedondokea.
Mbona hutaki kuuharibu wewe ujana gani? Wewe una ujana gani?
Mimi sitaki bwana.
Hem, njoo.
Sikia nikwambie kitu bana. Bana mimi bado mkono wa sweta.
Eh?
Mimi mkono wa sweta. Yaani namaanisha bado sina jana.
Haya baba, fanya uende.
Ah, sikia. Mimi nataka nilale tu one night.
Yaani one night kivipi? Yaani mimi nilale na yeye yani bila kufanya chochote one night. Unajielewa kweli wewe?
Kwanza nikuulize swali. Mimi naye nani aliyomleta mwenzake kwake? Si mimi ndo nimekuleta afu na tena unanifukuza. Nimekuleta au tuangalie movie hivyo. Tunataka tuangalie tena zile action movie zile za Kihindi au unasemaje?
Hem, nipishe mimi ushanitoa kwenye.
Kwa shida yako tu.
Ushanitoa kwenye mood.
Ngoja njoo sasa nikwambie sasa. Kwa shida yako mimi ni uchoropeke.
Kuna sweta kivipi yani unachopeka?
Ah, yaani mimi ninachomaanisha mimi. Yaani sio kwamba mimi Umeshindwa kulala humu ndani, ni bora uchukue virago vyako ukalale zako nje, au utulie nilale usingizi wangu mzuri mnono, niamke zangu asubuhi niende zangu mishi.
Kama huwezi basi mimi nishuke nilale chini, ndio unachokitaka.
Kwani ngoja nikuulize kani, huwezi kulala tu ukarelax kama mimi?
Nakubembeleza.
Zila mwanzo nilikuwa nalala na kunguni na fresh, yani kunguni nikaa naishi nao baridi, yani sembuse wewe kijitu mtu.
Eti analala kweli? Jamani, jirani, kwani nini?
Sikia nikwambie kitu wewe, yaani wewe leo umejichanganya.
Sasa nimejichanganya nini siku kwanza?
Yaani wewe kila siku unakula vya kwangu, kila siku unakula vya kwangu wewe. Unapo
Hivi jirani, hebu nisikilize kwanza. Hivi hapa mume wangu mimi muda sio mrefu anarudi. Hata kama mume wangu arudi, majirani nadhani watanifikiriaje mimi wakiniona?
Bana.
Lakini jirani nini?
Bwana unavua nguo uvue.
Basi taratibu.
Unavua nguo uvue.
Navua taratibu basi.
Nataka niuchoropeke mimi chapchapu bana, muda unazidi kwenda.
Basi naomba ile shuka pale nje.
Kweli nitauchoropeka? Na uchoropoa na uchoropeka huko. Sasa najua michezo yenu dada, fanya fanya. Atama mdomo.
Jamani nini?
Fanya.
Jirani, kwani una shida gani?
Fanya. Najua ulimi. Unaweza toka ficha ka kiwembe wewe. Yaani nikusacha, una silaha wewe.
Sina jirani.
Vaa nguo. Daka hii. Badilika. Badilika. Shika, shika, shika. Yaani hii ni kufundisha la wanawake wote.
Geukia huko.
Ndio nimegeukia sasa. Hii ni fundisho kwa wanawake wote ambao wanakula hela za wanaume. Unakula hela ya jirani.
Kwani jirani una shida gani mimi?
Changamka. Pembe nini? Tayari.
Bado.
Ulivyokuwa unakula nauli yangu nafikiria mchezo.
Tayari.
Tayari eh? Sasa leo. Moja vaa suruali.
Jirani.
Moja vaa suruali.
Suruali utaifanyia hivi.
Vua suruali.
Je, hivi ile wanasemaga nini kifo cha mende wanakaga sijui ndo hivi?
Mimi sijui.
Oh, sijui eh? Sasa sikia nikwambie kitu. Hapa tunampigia huyo mume wako huyo. Ni nani huyo? Toa password bana. Mimi password yako naijua wewe pimbi nini?
Mimi nakwambia sina salio.
Nampigia mume wako namuoshea dada deki. Namuoshea huyo mume wako huyo. Ngoja, namba yake sinayo. Hivi namba si? Eh. Nampiga simu si? Piga simu.
Sasa unampigia mume wangu wa nini?
Sikia hiyo inaita dada.
Unampigia mume wangu wa nini?
Tena nimeconnect huku ili iite vizuri. Eh, wewe sauti. Niko na mke wako hapa nataka nimchoropeke, kajichanganya leo kaingia kwenye 18 dadeki. Nipo na mke wako hapa. Wewe kwani unajielewa? Wewe anakuhusu?
Mume wangu tupo.
Wewe wewe. Tupo. Tupo. Umesikia? Na uchoropeka sasa hivi. Haya kuhusu na uchoropeka muda sio mfupi hapa. Dadeki. Umejichanganya leo kwenye 18. Na uchoropeka alafu sasa baada ya hapo utajua mwenyewe huyo mama pili utamwambiaje ukitoka muda na nataka nioshe.
Lakini sasa mimi majirani watanifikiriaje hapo?
Aya mwemani, mimi ni kidume. Sikia nikwambie kitu. Hapa isho ya leo ni bam bam. Alafu sasa usilie sasa. Yaani mimi nakwambia hivi, yaani mimi sitaki masiala na pesa zangu. Mara kwanza ulikula shilingi ngapi? Mara pili 200,000 eh? Eh. Sasa 200,000 ile sasa sikia nikwambie kitu. Mimi naona aibu kwanza, siwezi kuvua nguo mbele yako. Geukia hivi. Wewe geuka. Yaani sikia. Simama. Simama sasa. Simama nikwambie, nikuoneshe kitu. Maana wewe fanya hivi. Geukia kule. Fuata masharti, yaani la sivyo.
Lakini majirani
Alafu ndakulamba kofi wewe mpuzi, geukia huko. Haya, geuka huko. Anza wewe sasa.
naanza kufanyaje?
Anza wewe kutoa yako na mimi nitoe yangu. Mimi naona aibu sasa, mimi nitafanyaje bana? Mimi sielewi bana.
Sasa unaona aibu alafu mimi naondoka zangu kama ni
Sikia bana, anza wewe bana. Bana nani? Sasa sikia nikwambie kitu sasa. Pale vile nani? Pale juu. Lakini vipi? Enjoy. Sikia nikwambie kitu. Mimi naona aibu sasa kuvua nguo mbele yako bana. Kama vipi sikia nikwambie kitu. Mimi nimegairisha hela yangu utanilipa muda wote, si ndio? Au? Si ndio?
Kwa ndo nini kunivua mimi nguo hapa?
Aibu sasa mimi siwezi kuchoropeka saa hizi bana, mimi naona aibu bana, mimi naona kabisa huu muda sio sahihi wa kuchoropeka. Bana mimi sitaki bana, toka bana, toka bana. Toka bana. Mambo ni aje guys? Mimi ndo CEO wa QID Mchafuzi kwenye YouTube channel bana. Niwakumbushe tu kwamba kazi hiyo hapo ilibidi iendelee, lakini kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wangu tumeshindwa kuendeleza. Lakini napenda tu niwakumbushe kuwa kuna kazi zingine zinakuja, kwa sababu mwisho wa kazi hii ndo mwanzo wa kazi nzuri nyingine zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi naomba tu tukutane kwenye kazi nyingine. Kama bado hujawa mwanafamilia wa channel hii hapa, hebu naomba ubonyeze neno subscribe, bonyeza neno subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa QID Mchafuzi bana. Lakini pia tunatoa nafasi au fursa kwa wale ambao wanahitaji kufanya kazi na hii si timu yetu ya QID Mchafuzi. Mtucheki kupitia namba ambazo zinapita hapo chini kwa Wale wakazi wa Dodoma tu, lakini kwa watu wa Dar es Salaam, da wapi huko Mbeya, sijui wapi huko